Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Mwendelezo wa kivita kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine unachora picha mpya sana, hasa kwa kile kinacho nukuliwa kutoka katika chombo cha CNN ambao waliweza kupata taarifa mbalimbali za kitafiti kutoka katika shirika moja au taasisi moja ambayo inaitwa Institute of the Study of War, lililoweza kuonyesha nguvu ambazo zimekuwa zikibadilika hasa katika mataifa haya mawili kwa muda mrefu. Nalizungumzia taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine tangu mwaka 2014 huko, tangu vita ya vuguvugu ya baridi ilipoweza kuanza na mpaka sasa hivi. Urusi iliweza kupumzika baada ya kuweza kufanya mashambulizi katika mji ambao unaitwa Luhansk, lakini pia Lysychansk, na kutengeneza ngome kubwa sana ya kusimika bendera iliyoweza kuonyesha huo ni ushindi mnono sana hasa kwa Vladimir Putin, lakini kujenga udhaifu ambao haukuwa ni wa kawaida ulioweza kuifanikisha Ukraine kumtandika Urusi katika maeneo ya mashariki mwa nchi ya Ukraine, lakini pia kaskazini mwa nchi ya Ukraine, na kuweza kumfanya Ukraine arudishe kisiwa kimoja kinachoitwa Snake ambacho awali kilikuwa kimevamiwa na jeshi zima la nchi ya Urusi na kuweza kukifanya kiweze kukaa katika himaya yake. Lakini sasa mwisho wa siku mapumziko ya jeshi la Urusi yanakuja kutengeneza njia kubwa sana ya kumpatia ushindi Ukraine. Kivita, wakati mwingine watu hupoza jambo fulani na hutengeneza jambo fulani ili kuweza kumruhusu adui ajitutumue, labda kuweza kuonyesha makucha yake na nguvu zake, ili mwisho wa siku anaporudiwa arudiwe mbinu yake ikiwa imeshakwisha kuibiwa. Hivyo sasa, kutokana kile ambacho kimejengeka kwenye mawazo ya watu wengi sana, inaonyesha Ukraine imekuwa ikimsoma muda mrefu sana Russia, lakini pia Russia akitoa muda wa kuweza kumsoma Ukraine na kuweza kutafuta engo fulani hivi, wao wote wawili wabaki katika nyanja ya kuzidi kutafutana katika hatua ambazo za kuona kwamba sasa hapa way forward ni ipi hasa, ni namna gani ambavyo tutaanza. Mimi sifahamu, labda niache kitu hiki hapa. Unahisi kupumzika kwa jeshi la Urusi kuliweza kuonyesha udhaifu mkubwa sana mpaka kumfanya Ukraine na jeshi lake wajitutumue kuweza kumpiga Urusi na jeshi lake na kuleta mpaka vifo karibia 12, au ni mbinu ya kijeshi ya kimkakati ya Vladimir Putin kuweza kuangalia kwamba je, kinachoendelea katika jeshi la Ukraine labda ni kidogo sana, akirudi labda anaweza akapigana kweli kweli au akafifishwa. Sisi tunachokiomba ni vita kuweza kuisha ili mwisho wa siku amani iweze kupatikana. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, asante mpaka wakati mwingine nitakapoweza kurudi. Kwa heri.